Na ninapiga yule aliyekuroga. Saa yangu ya vita imeanza. Unawekwa huru kwa lazima kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliye na chochote chako kwenye madhabahu yake aiachilie mara moja. Hii kitu ninayosema si matani, sifurahishi mtu. I don't regret my gospel. Yeyote aliye na chochote kilicho chako, hata kama ni afya yako, hata kama ni ndoa yako, mtu amechukua mume wako, aregeshe huyo mwanaume saa hii, kwa sababu wanaweza kunisikia. TV yangu iko kwa DSTV, niko Go TV, niko Zuku, niko Star Times, niko Dish, niko YouTube, niko Facebook, niko TikTok hapa, niko Twitter, niko Instagram. Hakuna mtu anaweza kusema hajawahi kusikia injili hii. Yeyote aliye na chochote chako, release it now. Sikuja hapa kuonekana. Angalia mahali hii mkutano iko msituni. Hakuna town hapa, this not a city. We are in the bush. Narudia, natuma hili neno katika anga. Yeyote aliye na afya yako airegeshe. Wanajua jinsi walivyobadilisha afya, waregeshe kwa jina la Yesu Kristo. Natuma hili neno katika anga. Mchawi yeyote aliye na vazi lako alitoe kwa madhabahu yake saa hii, la sivyo atapoteza watoto wake watatu. Mchawi, listen to me. Mimi naitwa Ezekiel. Najua mko Kitui. Listen to me mchawi. Sikufanyii matani. Na wewe hautakuwa mchawi wa kwanza mimi kudeal nayo. Okoka na uregeshe vitu vyote ulivyochukua kwa watu wa Mungu. Iwe ni vazi, iwe ni nywele, iwe ni mchanga, itoe kwa madhabahu yako. Moto utaanza kuwaka hapa na hiyo moto itamalizika huko kwako mchawi. Achilie. Na kama uko hapa mchawi, jitokeze hapa haraka. Kama umewahi roga mtu, wewe ni mganga, wewe ni mchawi, njoo hapa. Sihubiri injili ya raha. Hii sauti inasikika kila mahali. Hata kama uko hapa katikati ya watu na unafanya uganga, unafanya uchawi, njoo hapa. Lakini kama unafikiria ninazungumza matani, kesho ni siku nyingine, namalizana na wewe leo. Mchawi, kama unaamini mko na nguvu, uamini niko na nguvu. Kama unaamini unaweza ukafanya mtu akawa kiwete, mchawi amini ninaweza nikaomba na ukazikwa kabisa. Ingia ndani ya mchanga na sikushtui, na kuambia ukweli. Kila mmoja ameitwa dunia hii na mwito wake. Hiyo ndio ilinileta kwamba hawa watu wawe huru na wasiwahi rogwa. Nimekwambia nimeanza vita vyangu, narudia. Yeyote mganga, yeyote mchawi, njoo. Uwe mwanamke mchawi, uwe mwanamke mganga, uwe mwanaume mchawi, uwe mwanaume mganga, njoo.
Kwa sababu nimefanya huo mwito na hakuna wa kujitokeza, kile nitafanya sina hatia. Mikono yangu ni misafi. Maandiko yanasema msiwache wachawi waishi katikati yenu. Nenda uangalie program za New Life. Kuna ndugu ametoka Zambia, huko kwao kuna watu wakifa wanageuka nyoka wakubwa. Hao nyoka, nimeenda Zambia last month, hao nyoka wameanza kuokotwa msitu, wanakufa wenyewe, anayewaua hawajui. Na ukiangalia program yangu Zambia, nilisema madhabahu ya nyoka ninavunja. Kitui hautanitishia na hautaniletea kichwa. Mchawi njoo hapa, mganga njoo hapa, usinipotezee wakati. Hata kama babako alikuachia uchawi, njoo hapa. Alikuachia uganga, njoo hapa. Basi kwa maombi nitakayofanya, mikono yangu iko safi, sina hatia. Si wanapewa nafasi watubu kwanza? Wakikataa, kamata roho ya mchawi, vuta na maombi, tupa kwenye bahari ya Hindi, mwili wake izikwe Matuu. Mpe mic, muulize akwambie kile ambacho anataka. Ikiwa wewe unafanya uganga, uchawi, wewe toka huko. Sikufichi. Wewe nenda ukasome, ukaangalie YouTube ama program zetu, utajua huyu mtu ni nani. Wasemaje mama?
Mimi nilizaliwa mganga na mchawi.
Ulizaliwa mganga na mchawi.
Susu yangu alikuwa anaua watu na yule mwingine ni susu wawili walikuwa wakiua watu.
Na wewe unafanya gani?
Mimi niliokoka, lakini wakati niliokoka nikagonjeka, nikapelekwa Mathare mara tatu. Nikienda huko nikiwa mwenda wazimu, nilikuwa akisema huo ugonjwa sio wa huko.
Ni wa wapi?
Si walikuwa wananidunga masindano, sikuwa nalala.
Kwa hivyo unafanya uganga na uchawi?
Nilikuwa yaani nifanye, lakini mimi nikaingia ndani ya Yesu.
Hapana, sijaita mtu ambaye ameokoka. Kama unajua unafanya uganga na uchawi useme. Kama ufanyi, hata ukitoka hapa na bado unafanya, sikudanganyi. Nitakuombea na utakufa. Sikufichi hiyo, sisemi uongo. Hiyo sisemi uongo. Hata ukienda hivi hivi, mimi nitakuombea. Hiyo sikufichi. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mchawi mwingine amekufa mahali pengine huko? Yule alikuwa anasema anaroga Ezekiel. Si amekufa? Si amezikwa? Hata bibi yake akajitokeza kwa TV akasema Pastor Ezekiel ameua bwanangu. Wewe hujui kwa nini mimi nahubiria watu kwa msitu, si siendi town? Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuweka kanisa. Hao watu watapona, lakini sikufichi, siwezi nikatoka hapa bure. Nikitoka hapa na kulikuwa na wachawi Kitui, ni lazima waanze kuanguka mmoja baada ya mwingine, hata kama anaenda kanisani. Kama hakuna namaliza. Kwa hivyo waroga ama urogi?
Sirogi.
Ha?
Sirogi, Mungu amenitoa huko.
Ah, rudi kama urogi.
Yeyote ambaye ni mchawi huko, mrogi huko, toka huko njoo hapa. Lakini kama unataka kutest kama naongea ukweli, nipe muda nikishatoka hapa. Lakini wengine sitatoka hapa kabla sijatoka hapa kesho jioni. Amen. Haleluya. Haleluya. Hivi sasa nataka kuanza kukamata kila roho iliyowekwa ndani ya mtu, alafu nikamate huyo mchawi tukutane. Amen. Niko na hatia mimi. Nikiomba mchawi akufe nimekosea. Niko na hatia. Unajua elima wako mpaka kanisani. Unajua kuna wachawi kanisani. Yeyote aliye tayari kumpokea Yesu Kristo, nyosha mikono yako miwili juu. Rudisha mikono chini. Kuna watu watatu mko huku, muliingizwa kwa uganga na vituko vya uchawi. Toka huko njoo hapa, mimi nitakuombea na utakufa. KUFA, kufa. Mko huku huku, toka hapo njoo hapa nakusaidia. Toka huko njoo hapa nakusaidia. Toka huko njoo hapa nakusaidia. Toka huko njoo hapa nakusaidia. Toka hapo njoo hapa nakusaidia. Niko na uwezo pia wa kuwachomoa katikati ya watu. Amen. Niko na uwezo wa kutuma radi hapa. Uliye tayari kumpokea Yesu Kristo, nyosha mikono juu. Huyu dada arudi pale kwa foleni ya wengine. Huyu atoke hapa mara moja. Nyosha mikono yako miwili juu. Rudia maneno hayo, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja mbele zako. Nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Nyosha tu hiyo mikono yako juu. Bwana Yesu, mikono hii ni ya watu wako waliosarenda mbele zako. Yesu, radi yako ya ukombozi ushuke mahali hapa, ikamate kila roho isiyo yako. Yeyote aliyetupiwa roho ya kifafa, ya utasa, ya laana, ya uchawi, ya urogi, wengine wanapaka mapopo usiku. Yesu, radi ya nguvu zako ishuke mahali hapa. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nasema moja, unasema Jesus hadi mara saba. Wengine hawatafikisha ya saba. Nguvu za Mungu kama kisulisuli zitashuka hapa, ikamate hayo maroho. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Moja, Jesus.
Zako zishtue mahali hapa, ikamate kila roho iliyotupwa ndani ya mtu, kifafa, wazimu, talaka, utasa, uvimbe, presha, diabetes, cancer, pneumonia, ulcers, kukataliwa, kila roho ikamatwe. Radi ya nguvu za Mungu inashuka mahali hapa.
Ya tano, sita,
Asha saidieni watu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
ya saba. Jesus, out, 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 out. Kila roho ikamate.
Hiyo roho iliyokuweka chini ikamatwe, ing'olewe kwa figo, kwa kifua, akili. Hiyo roho ikamatwe in the name of Jesus. Wengine hawalali, wanasumbuliwa na wachawi. Nilisema hiyo roho ya wachawi dhidi yako ikamatwe. Wengine wananyonyesha mapepo ya kiuchawi.
Out, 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 out.
Mizimu ipigwe, mizimu ya nyoka ipigwe, kila madhabahu ipigwe na radi ya nguvu za Mungu. Kila madhabahu ipigwe, mizimu ya nyoka ipigwe, mizimu ya chui ipigwe, mizimu ya popo ipigwe. Fire, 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 fire.
Out!
Roho ya mapepo ya kulishwa vyakula usiku, unalishwa nini? Wengine walinyolewa nyota zikaenda, wamebaki mikebe. Wengine wanalishwa vyakula, leo hii tumbo limefura, mwili unanona uelewi, mwili unakonda uelewi. Hiyo roho ikamate. Radi, radi, radi.
Out!
Nyosha hiyo mikono juu. Bwana Yesu, nguvu zako zinashuka hapa mpaka kwenye wingi ya wagonjwa. Ninapohesabu mpaka 7, kuna watu wamekuja hapa na crutches, watainuka, watatembea bila vyuma. Kuna watu wamekuja wakiwa wamelazwa, watainuka, watatupa hizo vyuma, watainuka kutoka kwenye hizo vitanda wamelala. In the mighty name of Jesus. Mimi sikuja hapa kufanya starehe, nilikuja hapa kuleta habari njema. Yeyote anayeamini, ni masaa yako ya kupona na kukombolewa in the mighty name of Jesus. Nasema moja, unasema Jesus kwa sauti.
Moja, Ya pili, tatu, nne.
Yesu, kila roho inayotatiza tumbo ling'olewe kwa mifupa, ulemavu ing'olewe. Wengine wanakaa kama popo usiku, wanapaa kama ndege. Hiyo roho ikamatwe, ikamatwe. Kifafa ing'olewe, wazimu ing'olewe, uwete ing'olewe, roho ya uchawi.